Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini, lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence. Na hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu muhimu. Tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kuweni wa kweli, leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza
Sasa huyu Mjerumani huyu ndio anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
Ndio tuseme kazi imeanza.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende, leo imeanza kuonekana kidogo dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake, na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off, kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka.